Awe Freemason, awe sijui mshirikina, lakini mimi namfuata Firdaus kwa sababu najua napata mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa Firdaus.
Tutajua huko.
Na amani yangu Firdaus.
Kuna maji umeyazungumzia hapa Tojasa, labda siku moja ulishamwekea shemegi kwenye glasi au kwenye kikombe, hebu kunywa na wewe haya maji.
Shamwekea sana, tulikuwa najaribu kumpikia kwenye chakula na saa hizi yeye mwenyewe anatoa pesa yake mfukoni kwake.
Niletee maji.
Ukienda kwa shehe niletee maji ya Fatul Jasaji, niletee mafuta ya panguso, niletee mafuta ya ngekewa, kwa sababu mwenyewe matumaini kayaona.
Bana mtazamaji wa Firdaus
وذاب القبر وذاب الفقر وذاب يوم القيامة. ربنا يا الله ولا تحمل لنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. جل جلاله آمين، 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 جل جلاله آمين. Mpaka mwisho tumalize. جل جلاله آمين، جل جلاله آمين، جل جلاله آمين، جل جلاله آمين. الله يا رحمن آمين، يا رحيم آمين، جل جلاله آمين، جل جلاله آمين. تقبل يا مناني إن كن فيكون، جل جلاله آمين، جل جلاله Allah ya Samia dua, ya Sami Allah ya Samia dua, ya Samia Allah bitakabari dua, ya Samia Allah bitakabari dua, ya Samia Allah Allah ya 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 Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tumehitimisha dua hii peleka majumbani kwetu kwa salama katikati ya mwaka huu, mwishoni mwa mwaka.
Rahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Top Zero sanjari na Firdaus TV, nikwambie kwa pamoja tunasema kauli yetu ambayo tunaishi nayo, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni Jumapili ya katikati wa mwezi wa 9 2025 miladia, tuko hapa Zawiani Firdaus Dua Center ambapo kila uchao Jumapili kama hivi dua kubwa zinakuwa zinaendelea, na tukiwa na harakati za kuelekea kwenye jambo kubwa kabisa la Maulidi ya Zawiyatul Kadiria hapa Firdaus Dua Center, Maulidi ambayo yatafanyika Jumapili ya mwisho wa mwezi huu. Mambo ni mengi na muda huu dua ikiwa imehitimishwa, kwa hakika nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni ripota wako Alhabibi Sheikh Mungia Baby Face, sura ya kitoto. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Top Zero mwenyewe akiwa amesimama vyema, lakini mchambuzi wangu ni Heri Mpingashari ambaye muda mchache ujao nitakuwa niko naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu. Lakini nikwambie tu kwamba hii ni Top Zero Online TV la sambamba na Firdaus TV, kwa pamoja tukiwa tunakuletea yale yote yaliyo mema ndani ya ukumbi. Ni muda ambao sasa watu wanaelekea kutoka mara tu baada ya kuhitimishwa kwa dua kubwa. Heri Mpingashari, kwanza habari za majukumu
Alhamdulillah, nashukuru kabisa Alhabibi Mungia, pacha wangu kabisa.
bana? Takriban Jumapili tatu hivi mimi sija kuwepo hapa kutokana na majukumu mengine ya Zawia, lakini hali ikoje Zawiani?
Alhamdulillah, nadhani kweli una takriban kama wiki mbili tatu kama sijakosea, ulikuwa katika majukumu mengine ambayo ni kama haya ya mambo ya kheri, lakini pia mambo hapa tulikuwa tunaendelea kama kawaida. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri alikuwa anaendeleza vita yake chanya, hasa kwa upande wa watu waliopatwa matatizo, maradhi mbalimbali yanayotokana na shirki au ya kishirikina, kichawi na mambo mengine ambayo yanafanana kama hayo. Lakini kubwa kabisa Alhabibi Mungia ambalo umeligusia gusia hapa ni hili la kuelekea katika maulidi ambayo daktari huwa anafanya kila mwaka, imekuwa ni kawaida yake kila mwaka, lakini anasema mwaka huu itakuwa ya utofauti kabisa, kwa sababu hata rangi ya kina mama ya sare zao amechagua yeye kwamba nataka iwe rangi hii, ana sababu zake maalum.
Sare.
Unajua daktari mashallah, tunasema Mungu amempa kipawa kikubwa kabisa. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wanazidi kumuitikia, watu wanazidi kumiminika kuja kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kwa ajili ya kupata tiba na mambo mazuri kama hayo. Na ukiona siku zote watu wanakimbilia sehemu, basi ujue neema inapatikana.
Labda kuelekea katika kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Zawiani Firdaus Dua Center, labda nini unawaambia wana Firdaus ambao na wao wanatamani kuungana nasi katika siku hii adhimu kabisa ambao ni Jumapili ya mwisho mwezi huu?
Jumapili ya mwisho wa mwezi huu itakuwa ni mazazi ya Mtume kwa kipenzi cha Mtume Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Lakini pia kama nitakuwa sijasahau bado kuna mwana Firdaus kindakindaki yuko kule Arusha. Unaona, alipopata taarifa hii tu akanijia inbox moja kwa moja akasema mimi nipo Arusha kikazi, lakini sitakagi kukosa maulidi ya FDC Firdaus Dua Center. Kwa hiyo utaniambia tarehe ngapi lazima nije, Mungu akinipa uhai na afya lazima aje. Kwa hiyo nawaambia wana Firdaus wengine na wasiokuwa wana Firdaus waje, ili mradi waje waone baraka tele na furaha tele ambazo huwa zinapatikana kwenye maulidi yanayoandaliwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Mambo huwaga ni makubwa sana, sio madogo. Mambo huwaga ni makubwa mno, na ya mwaka juzi hayakuwa ya mwaka jana, na ya mwaka jana pia hayakuwa ya mwaka huu, kwa maana kila siku kuna mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika
Kama shekhe wetu mkuu wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali anatuambia tuache mazoea tubadilike.
na tujitambue.
Ndio.
Ndivyo ambavyo mwenzangu hivi anaendelea kuzungumza. Lakini wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam, uko nje ya Mkuranga, uko nje ya maeneo haya, kama unataka kujiunga kwenye jambo jema kabisa hili, ni Jumapili ya mwisho wa mwezi huu ndio maulidi ya Zawiyatu Kadiria hapa Firdaus Dua Center yatafanyika. Sare ziko hapo upande wa kina mama, lakini kina baba wavae nguo za stara, wakivaa kanzu itakuwa vyema, wakivaa kanzu na koti itakuwa vyema, ukija na msuli kama ambavyo mimi siku moja moja huwa nafanya, hii itapendeza zaidi. Endelea kuangalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, tukiwa na wenzetu Top Zero ambao kuhakikisha tunakuletea yote yaliyo ya pamoja, kujuza kile ambacho kinaendelea kama hivi ambavyo unaona muda huu watu wakiwa ndio wanatoka. Lakini namuona dadangu hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Tufahamu jina lako dada, niangalie mimi huko. Tufahamu jina lako.
Samira Kisemvule.
Samira, umetokea wapi? Umetoka Kisemvule umekuja huku, hali ikoje toka umeanza kuja hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri?
Namshukuru Mungu.
Tatizo lilikuwa nini?
Nilikuwa sielewi katika maisha yangu, mwili wangu. Sasa hivi nipo sawa.
Lakini sasa hivi neno lako kwa Sheikh Sharif, labda ungependa umwambie kitu gani kutokana na hali yako sasa hivi jinsi ilivyo?
Nipo sawa. Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu, azidi kutuombea. Azidi kutuombea zaidi.
Lakini tubakishe Jumapili moja, Jumapili inayofuata ndo maulidi makubwa kabisa ya Zawiyatu Kadiria hapa. Je, tukotegemea na wewe kuwepo kwenye maulidi?
Inshallah atakuwepo kwa uwezo wa Mungu.
Na Jumapili ijayo kabla ya kufika kwenye kilele cha maulidi, ungependa umwalike nani na nani uje nao kwenye maulidi?
Majirani zangu nitakuja nao.
Kwa siku zote hujawaambia kuja nao hapa?
Nawaambia na nipo nao leo wapo.
Umewapa hamasa wamekuja.
Tulikopo kwenye miazala mbalimbali mpaka hapa nimewaleta Zawiani wamefika.
Nikushukuru. Nikushukuru.
Haya, asante.
Akiwa amehitimisha hivi, lakini pia namuona mama yangu hapa akiwa yeye anaendelea kwenda. Wapo wengine ambao wanaendelea kutoka mmoja baada ya mwingine. Dadangu uko mlangoni hapa, umetoka kwenye dua, labda nifahamu jina lako kwanza.
Inshallah na interview zinaendelea.
Naomba nifahamu jina lako.
Wengine wanaogopa kamera, inna lillahi
Fazila Saidi.
Umetokea wapi?
wa inna ilaihi raji'un.
Mbagala.
Umetoka Mbagala umekuja hapa. Sogea nje kidogo hapa, kidogo tu. Labda tufahamu kitu gani kilikuwa kinakutatiza mpaka umekuja hapa kwa Sheikh Sharif?
Hamna, tumekuja tu kwa matatizo ya kawaida, watoto wanasumbua sumbua, wanaumwa.
Mara ngapi ushafika?
Hii ndo mara ya kwanza.
Leo ndo mara ya kwanza. Umeonaje hali ya ndani?
Nzuri.
Umepata chai dawa?
Tumepata.
Umelipia shilingi ngapi chai dawa?
Tumelipia, hatujalipia bado.
Bure. Na ulivyoinywa labda tumbo limepokea vitu vigeni vile, tumbo umelisikiaje?
Tumejisikia kidogo afadhali.
Neno lako kwa Sheikh Sharif ungependa umwambie kitu gani?
Hamna neno lolote la kumwambia.
Lakini kabla hatujafika huko, Jumapili ya mwisho wa mwezi huu kutakuwa na jambo kubwa kabisa hapa la Maulidi.
Tukutegemee kuwepo na wewe kwenye jambo hili la Maulidi ya mazazi ya Mtume?
Shingapi?
Hatujajua, inshallah Mwenyezi Mungu akifanya hivi tutafika.
Haya, hebu leteni 25,000 basi tukuleteni tuondoke.
Inshallah Mungu afanye wepesi.
Mama yangu hapo unakuja au unakuja?
Lakini naona uko na jirani yako hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Njoo dada yangu, Mwenyezi Mungu akujalie
Naomba tufahamu jina lako.
Mwana wa Abdalla.
kila kheri.
Kutokea wapi?
Njoo. Simama.
Natokea Kongo Kibelewele.
Tunataka wadada kama hao.
Umetoka Kibelewele kule Kongo umekuja hapa.
Sema la ilaha illallah.
Labda kwa faida tu ambao kuangalia kupitia Top Zero, kupitia Firdaus TV, wanataka wafahamu kitu gani kilikuwa kinakutatiza mpaka umekuja hapa.
Mimi pia nimechangia 10,000. Fundi anakunywa bure pale. Haya. Kwenye 40,000 tuna 15,000.
Firdaus TV, Firdaus mara kwanza nimeanza kumuona alivyofanya muazala pale kwa Bwana Samata, akatutangazia kama atafungua kituo.
Tuna 15,000. Kwenye 15,000 tumeongezewa 2,000, bado shilingi ngapi?
Alivyofungua kituo tukaja hapa, nilikuwa na matatizo, nilikuwa napandisha, lakini nilikuwa naota ndoto mbaya, lakini nashukuru Mungu baada ya kuja hapa kuniombea ombea, naendelea vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
1, 3, 4. Kwenye 1,000 leta. 1,000 fanya kazi hapa leta.
Sasa hivi kisomo kikiendelea upandishi?
Ili tupate 20,000. Njooni basi.
Sipandishi sio kama mwanzo.
Mara ngapi ushakuwa umefika hapa?
Toka alivyoanza huu mwaka wa tatu.
Njoo mama. 1,000 hiyo.
Neno lako kwa Sheikh Sharif, labda ungependa kumwambia kitu gani?
Sadaka mashaallah.
Namtakia maisha mema, mwepushe na maadui wanaomfanya ubaya, ubaya warudi wenyewe, na maisha marefu.
Mashaallah. Hapa tumepata 20,000, bado 20,000.
Nikupe nafasi labda ya kualika ndugu, jamaa ama marafiki kuja nao na wao katika dua kubwa ya Jumapili.
Haya. Bado 20,000. Tulieni basi. Wenye 1,000 1 20 inshallah.
Labda ungependa nani na nani aje?
Huyo wa kwanza, mimi wa pili.
Majirani zangu ndo ninakuja nao.
Kwenye 20 bado wangapi? Tupate feni moja tu inshallah.
Nikushukuru. Ni kauli hizi ambazo unaona kina mama hawa wanazizungumza na hakika kwamba mama, salamu alaikum.
Tutapambana. Wanaoona sisi tunawashemeleza waondoke. Hii hapa 1,000 leta. Kwenye 20 tuna watatu, bado wangapi? Mama zangu, hebu niunge mkono basi.
Kama hivi ambavyo unaona watu wakiwa bado wanaendelea kutoka, lakini kwambia tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hii ni Firdaus Dua Center, Firdaus TV sanjari na Top Zero.
Njoni basi. Njoni mimi ndugu hapa. Haya, kwenye 20 tuna bado wangapi hapa? Bado 15. Haya,
Lakini namuona dadangu yuko hapa muda mrefu naye akiwa amekaa hapa mara tu baada ya ametoka kwenye hitimisho la dua kubwa siku ya Jumapili.
yangu unakuja
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
inshallah. Tupate pale kwa bibi yangu.
Kwa faida tufahamu jina lako.
Naitwa Rehema Salum Magwila.
Kutokea wapi?
Njoo dada yangu mwingine anacheka, sisi tunachekesha hapa.
Kiwalani.
Birehemu umetoka Kiwalani, nadhani Sheikh Sharif ashakuja kule mara mbili, ndio sababu imesababisha wewe umekuja huku. Kitu gani kilikuwa kinakusumbua mpaka sasa umeamua kumfuata huku huku kwenye chimbo lake?
Chenchi
Mimi Firdaus kwa kweli kanisaidia mengi sana yani.
umesikia watu tunaangalia pesa.
Kwanza kabisa ndoa yangu ilikuwa haina amani na saizi amani imerejea.
1, 2, 3.
Pili,
Kwenye 20,000 tuna 4.
yani sio nisemeje, manake mengi sana aliyokuwa ananisaidia Firdaus.
Hii tuna 5, bado 15.
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa.
Ngapi?
Kichwa kilikuwa kikianza kuumwa na umwa kweli kweli. Lakini badala tu ya kwanza kuja kwa Firdaus na kutumia yale maji yake ya Fatujia Saji, kwa kweli amani inarejea. Na ndio maana sitamani hata siku moja ya dua inikose.
Tukisimama hapa hapa kidogo kwenye swala la ndoa, umemshirikisha mwenzi wako kwamba labda kutokana na hii vurugu vurugu yetu, hebu tuende kule kwenye dua?
Na anataka kuja na nitakuja naye muda wote, kwa sababu mpaka ikifika siku ya Jumamosi ye mwenyewe ndo wa kwanza kuniuliza vipi kesho kwa shehe unaenda?
Kesho naenda.
Na ikifika asubuhi wa kwanza kuniamsha.
Amani ile pale
Na wakati unaanza kuja kwenye dua hakuwa kama vile anakuwekea kwamba usiende, unaenda wapi?
bado 9,000. Bwana Abdulaziz shilingi shilingi.
Ayo tena hamna lolote.
Bwana Sigamba naye tuna 1,000.
Nenda kuzurura zurura tu kwa mashehe huko.
Bwana nani
Hamna chochote mnachokifanya.
Unadanganywa tu.
Kameramani pia na 1,000.
Kabisa kabisa.
Tutafika tu.
Huyo Firdaus mwenyewe kwanza Freemason huyu.
Bwana Abdulaziz katumalizia takbir.
Lakini mimi nikasema Freemason awe Freemason awe sijui
Tutajua huko.
Kijana yule muhesabuji uje uhesabu.
mshirikina, lakini mimi namfuata Firdaus kwa sababu najua napata mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa Firdaus.
Njoo uhesabu hizi noti, hizi chenji 500 500, wale ambao hawana nauli
Na amani yangu Firdaus.
Kuna maji umeyazungumzia hapa Tojasa, labda siku moja ulishamwekea shemegi kwenye glasi au kwenye kikombe, hebu kunywa na wewe haya maji.
wanakuja 500. Takbir. Kameramani, Mungu akujalie makubwa sana.
Shamwekea sana, tulikuwa najaribu kumpikia kwenye chakula, na saa hizi yeye mwenyewe anatoa pesa yake mfukoni kwake.
Hizi chenji zilizobaki inshallah, wale ambao hawana nauli, walipungukiwa nauli, waje tuwape nauli.
Niletee maji.
Ukienda kwa shehe, niletee maji ya Fatuli Jasaji, niletee mafuta ya panguso, niletee mafuta ya ngekewa, kwa sababu mwenyewe matumaini kayaona.
Mimi wapendeje jamani? Jambo la yote anafanya mambo kama haya. Wale ambao hawana nauli, kama nauli, kama
Bwana mtazamaji wa Firdaus TV, mtazamaji wa Top Zero, kama ambavyo unaisikia kauli ya dada yangu huyu kutokea Kiwalani, yeye mwenyewe ametoa ushuhuda wa kile ambacho Dr.
daladala, tunakupa nauli ya kupanda bodaboda.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri amekifanya, lakini anasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pengine Jumapili hii atakuja naye.
Sawa? Tunataka bodaboda ukatujeni hapo. Hizi hapa ni exchange Abdulaziz, Abdulaziz.
Labda neno lako sasa kwa Sheikh Sharif kwa kuhitimisha, na wanadua wengine unawaambiaje?
Hesabu hizi sawa, bado amepungukiwa nauli. Abdulaziz hapa, Sheikh Abdulaziz huyu ni mwalimu wangu huyu wa Qur'ani, ni hafidhul Qur'ani.
Yaani mimi kwa watu wengine kabisa ambao sio kuwa na imani na Firdaus, Sheikh Firdaus, yaani mimi naomba wamwekee imani kwa sababu ni mtu bora kama watu wengine tunawajua kwetu bora.
Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Huwa anakuja si mgeni, ila alikuwa Kongo huko kwenye masuala ya dawa, yuko karudi inshallah. Hizi chenchi ambao hawana nauli watapanda futari, watapewa nauli.
Si unanielewa? Alafu pili, nini kingine uliniuliza?
Hayo maji ambayo unachukua sasa hivi utawekewa na Sheikh Kweli.
Yaani una watu wengine ambao unawalika na neno Sheikh Sharif, labda ungependa umwambie kitu gani?
Kama hauna inshallah mahali hapa, tupeane mkono, mpe mkono aliyoko jirani yako.
Sheikh Firdaus, Sheikh Sharifu Firdaus, mimi ninachomwambia kwanza, mimi kama mkazi wa Kiwalani Nimetokea kumpenda na imani na wengine wapo wanampenda zaidi Kiwalani.
Mkesha uko kama kawaida. Mgonjwa baada ya moja kusikilizwa ni kesho.
Pili, naomba asitusahau Kiwalani kama alivyokuwa anakuja siku za nyuma na kuja kutufanyia kongamano, na tunaomba aje tena tena.
Aje tena.
Tunajiuliza kwa nini mwaka huu kweli Firdaus atakuja? Kweli Sheikh Firdaus atakuja? Kwa hiyo naomba asikie kwa kupitia mimi, aje tena, tukumbuke tunampenda na tutazidi kumpenda.
Nikushukuru.
Tano. Baada ya kuyasema haya,
Nikushukuru.
Haya, asante.
wale wa mbali waswali hapa.